Bana, hizi ripoti mimi nakuletea kutoka Sinza. Tunakumbuka usiku wa jana Young Africans bwana kwenye utambulisho wao, kama dirisha kubwa la usajili linavyoendelea, nazungumzia dirisha hili la usajili ikiwa ni maandalizi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Yanga bwana akashusha chuma kingine, lakini ulikuwa ni usiku wa manane na watu wengi walikuwa wamekushalala. Lakini tukiacha na issue ya usajili, utambulisho wa awali kabla ya usajili wa mchezaji mwenyewe ndio ambao ulizua gumzo. Sasa hapa kuna watu ambao wenyewe wana ujuzi wenye kung'amua michoro pamoja na picha. Tutakumbuka Simba wakati wanamtambulisha Jonathan Sowah, kuna picha ambayo ilikuwepo pale. Sasa wang'amuzi wakasema hii picha kwa namna ilivyo inamuonyesha kabisa ni rais wa klabu ya Young Africans kwamba Engineer Hersi Said. Lakini sasa jana kabla Yanga hawajamtambulisha mchezaji wao Mohamed Hussein, captain wa zamani wa Simba, ule utangulizi tuliona pale wang'amuzi sasa leo wanaamka wanasema ile katuni ile imevalishwa gauni hivyo kwamba ni katuni ya rais wa heshima wa klabu ya Simba Bwana Mohamed Dewji. Sasa mimi nikasema ngoja nimtafute Dr. Mo nizungumze naye na yeye ameiona. Watu wanasema utani wa jadi umevuka mipaka, imefika stage kwamba watu paka wanagusanya kwa mili, lakini mimi ngoja tumsikize Dr. Mohamed Hamisi. Mimi naitwa Rashid Kasim. Tumsikize Dr. Mo. Sawa Dr. Mo, tuendelee. Issue ya utambulisho jana kwanza ndio nataka tuanzie, manake naona baada ya Yanga kutoka na ule utambulisho wa awali watu wametoka na mapanga. Kuna watu wanasema kisasi haki wenyewe watu wa Yanga wanakuambia, lakini mimi nadhani uliona ule utambulisho wa awali kuna kikatuni kinapita. Kile kikatuni ulikiona?
Yes, of course nimeona na mimi nilikuwa nasubiri kwa sababu nilijua mchezaji ambaye anakwenda kumtambulisha ni Shabalala, lakini katuni ile ambayo imetengenezwa katunisti ni moja ya arts ambayo inatumika kuwasilisha ujumbe au maudhui kwenye hadhira. Aha. Lakini sasa ukizungumzia weredi na maarifa na hekima na busara, reflection ya ile au tafasiri translation ya ile katuni, maana yake walikuwa wanamlenga tajiri yetu Mohamed Dewji Mo.
Sasa hiyo unazungumza kwa utaratibu sana ili watu wakuelewe kitaalamu.
Ndio nakwambia katuni ile ulikuwa ukiangalia, maana yake walikuwa wanamlenga tajiri yetu, tafasiri yake ya katuni walikuwa wanamlenga tajiri yetu Mohamed Dewji Mo. Kimsingi Yanga wamekosea sana, wameferi pakubwa na wamekosea sana, kwa sababu utani wa Simba na Yanga upo, umeelewa? Lakini utani wenye mipaka, sio utani wa kuvuana utu na wa kudhalilishana. Leo ile katuni alivalisha dela, amevaa dela, alafu unaandika chumba namba 15, unaandika kapteni yuko wapi. Ile katuni inaingia kuna chumba cha 15, inapigwa, inatoka nje, inatoka na kamasi. Maana yake una tafasiri yake ni mbaya sana. Sasa tusifike huko, tujikite kwenye kutaniana, kucharurana. Utani wa Simba na Yanga huu tumeulisi kutoka kwa babu zetu. Mimi wanasema ndio maana leo hii mimi utakutana naongea na watu wa Yanga, napiga nao story kwa sababu ndio tumeishi hivyo. Sisi miaka hiyo zamani Kigoma huko Kibondo kwetu, ulikuwa ukifungwa na Yanga. Nakumbuka babu yangu pale mzee Hamisi Kaungenge, watu wa Yanga walikuwa wanakuja na mbuzi, wanakuja na beberu, majogoo.
Nyumbani kwenu.
Yes, walikuwa wanakuja pia na kondoo mkubwa, wanakuja na maharage, wanakuja na unga, wanakuja na mchere. Wanakuja pale kwa babu, wanaambia wewe toka nje bwana, wewe mfiwa wewe, kaa nje bwana. Babu na bibi wanatoka nje, wao wanaingia ndani, wanafagia nyumba, wanafanya usafi, wanaingia, wanaosha vyombo, wanaingia, wanapika, wanachinja mbuzi, wanapika chakula. Yaani siku hiyo inakuwa ni sherehe, wanakuja kutudhihaki kwa staili hiyo. Maana yake sisi tumefiwa, tumefungwa, ndio maana yake. Huo ndio kwa utani wa jadi. Wanapika mbuzi pale, inachinjwa mbuzi, tunakula nyama hiyo, tunasimangwa. Unakula mbuzi, unaambiwa unaona sasa mbuzi wa Yanga alikuwa mtamu eh? Unaona? Hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni raha fulani hivi ambayo tulikuwa tunaishi nayo. Sisi wenyewe tukiwafunga, Yanga ikimfunga Simba, Simba ikimfunga Yanga pia tulikuwa tunabishana. Tunakwenda tena kulipiza kisasi. Tunawapelekea si vyakula, watu wanafanya usafi. Kwa hiyo ilikuwa ni utani wenye kuzingatia kwamba utani wa jadi wenye misingi ya kulinda utamaduni wa Mwafrika, utamaduni wa Tanzania. Leo Simba na Yanga watu wanataka kupeleka kwenye uadui, kitu ambacho hatutaki kufika huko. Sisi ni marafiki. Nje ya mpira sisi tunazungumza kabisa vizuri kabisa na tunaelewana. Yaani mtu ambaye anaweza kupigia mshikaji wako, nimekwama, ukamtumia hela.
Mimi kuna mtu mmoja, kuna mshabiki mmoja maarufu wa Yanga alishawahi kwenda Mbeya kwenye mechi. Alishawahi kwenda Mbeya kwenye mechi akakwama kurudi nauli. Akanipigia simu, Dr. Mo, saidia kama 40,000 nataka nigeuke. Mimi nikamtumia. Maana yake tulikuwa na uadui ningetuma. Sisi mimi mwenyewe nishapewa sana na watu wa Yanga hela. Unafika sehemu nakupa ofa soda unakunywa. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatupaswi kufika huko. Ukiangalia arts ambao walifanya Simba ile ya utambulisho wa Jonathan Sowah, kwanza walimheshimisha yule mtu aliyemweka kwenye picha, ingawa sura sio engineer. Walimheshimisha kumvalisha tai na mavazi mazuri akiwa ameegemea nini? Meza. Unaelewa? Kilichofanyika ni kwenda
Kwamba ndo engineer ambavyo huwa anapendelea kuvaa, lakini
yes, kama ndio hivyo ni engineer pia, lakini pia alipewa heshima hiyo. Hakuvalishwa kakanga wala dela. Alipewa heshima ya wanaume. Unaelewa? Akavalishwa mavazi yake kwa kaliba yake, kwa utu wake, kwa jinsia yake. Kwa hiyo aliheshimishwa. Kwa hivyo digital staffs wa klabu ya Simba wana akili sana na wana weledi. Wanafanya kazi kuna engo ya professionalism. Kwa hiyo wakamheshimisha kwanza, wakamvalisha mavazi mazuri ambayo ni haiba yake. Kwenda kuchana picha ya mtu ni jambo la kawaida. Hata picha ya mpenzi wako unaweza pia ukaichana, si unajua? Yes. Kwenda kuchana picha ya mtu na kuweka picha nyingine, ile sio tusi. Ni kwamba umemkataa huyu, umeamua kwenda na swala la kuja kumvalisha dela mtu tena ukamvalisha nguo ambayo sio jinsia yake, ni udhalilishaji wa hali ya juu ambao hata pia Mohamed Dewji Mo anaweza akawashtaki Yanga Afrika na wakamlipa hela nyingi sana, mabilioni ya hela. Kama kweli Yanga wana viongozi wenye weledi, wenye akili, basi wanapaswa waiangalie idara ya habari pamoja na idara ya maudhui ya klabu yao, wawaambie cha kufanya. Ule sio utani wa jadi, ule ni kumdhalilisha mtu, umfanyia defamation. Tena mtu mkubwa ambaye ni tajiri namba moja barani Afrika, kijana mwenye utajiri wa trilioni 5.5, ni tajiri namba moja Tanzania, ni tajiri namba moja ukanda wa CECAFA Afrika Mashariki na Kati. Leo nakuja kumfanyia defamation kama ile, sio jambo jema. Mimi nimeumia na nimechukia sana kwa kitendo ambacho amekifanya Yanga Afrika, kitendo cha kinyama, kitendo cha udhalilishaji,
kile ni kitendo cha kinyama.
ni kitendo cha kinyama, ni kitendo cha kiudhalilishaji, ni kitendo ambacho hakipaswi kuungwa mkono na shabiki wote wa soka au na mdau wote wa soka, iwe ni wa Yanga au wa Simba, hawapaswi kuungwa mkono kitu kama kile.
Lakini tuje sasa kwenye kukemea toka kama unavyosema kwamba picha ambayo kama Yanga wao wanasema kisasi haki, kwamba kisasi kinalipwa. Tuje kwenye kukemea kama wao wanadhani ile picha ambayo unaisema wao walidhani ni Engineer Hersi iliyochanwa na kwenye utambulisho wa Jonathan Sowah, kwamba wao walidhani ni Engineer Hersi, lakini wao wamesema hapa iliheshimishwa, kwa maana kwamba alivishwa tai akavishwa nguo zake zote ambazo huwa anapendelea kuvaa kwa jinsia yake.
Kwa jinsia yake, kwa jinsia yake.
Sasa kwamba hii katuni ambayo inamuonyesha kama unavyosema kwamba maudhui, ukiangalia namna ambavyo ilivyo ile picha mjongeo, ni kwamba ni kama tajiri nambari moja na kijana zaidi barani Afrika.
Tena wanaweka la muhimu wa Aviola. Jamani Aviola, bonge la
Kwa video kuna imba Viola.
Umesikia au hujasikia? Wangeweza kuvalisha mavazi ya wanaume ujinsia wake. Umeelewa? Ukatazwi kutengeneza hiyo creation hiyo art creation ambayo ndio kaifanya. Hiyo graphics ambayo unaweza kaifanya. Hukatazwi, lakini iendae na uhalisia wa kile ambacho unakwenda kukitranslate kwa watu. Mohamed Dewji Mo ni mwanaume ambaye kamilika na familia yake, ana mke na watoto. Unaelewa? Taifa inamheshimu, nchi inamheshimu, na ni miongoni mwa watu ambao ni walipa kodi wa taifa hili. Kumtoa kwenye uvazi ya wanaume unamvalisha dera, maana yake umemdhihaki, umemdhalilisha, unapaswa ushtakiwe. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapaswa waweke mavazi ya kiume ndio waendelee na hizo ngonjera zao zingine, ili kulinda heshima ya utu mwanaume na utu mwanamke. Umeelewa? Usiponiheshimu mimi kwa rangi yangu, niheshimu mimi kwa utu wangu. Usiponiheshimu mimi kwa utu wangu, basi niheshimu kwa umri wangu nilionao. Unanielewa?
Tumezoea kuona wachambuzi hasa mitandao ya kijamii pamoja na vituo vya radio, na wewe ni mfuatiliaji mkubwa. Jambo linapotokea utaona wachambuzi ambao mitandao yao ni mikubwa na wana fan base kubwa ya mashabiki ambao kwamba akiandika kitu ama akiposti jambo linaenda. Kwa namna ulivyofuatilia sasa toka kumekucha watu walivyokuja kuiona ile katuni, na kama unavyosema Mohamed Dewji amevuliwa utu wake na amezalilishwa, makemeo halijakemewa
Wachambuzi wengi wa nchi hii wengi ni machawa. Wengi ni machawa, wanaendekeza matumbo yao.
kwamba hili jambo halijakemewa.
Halijakemewa na wao wachambuzi uchwara ambao mimi nawakataa.
Mtu kama Hans Rafael ajificha kwenye kivuli cha uchambuzi, lakini sio uchambuzi lile. Unaona vizuri? Yule ni shabiki wa Yanga lialia tena mwanachama na ni chawa Pro Max wa GSM na watu wake.
Hans Rafael.
Hans Rafael ni chawa Pro Max, kama anabisha mimi aje. Mimi sikani block mpaka Instagram. Ananijua vizuri. Ni bonge la chawa, hawezi kuongea kibaya cha Yanga au kibaya cha kufanya engineer au GSM. Huyu Hans Rafael katoka Bukoba, tumempokea juzi juzi tu hapa, mtoto mdogo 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 mdogo, watu wamemwelekeza hapa. Huyu Hans Rafael anajua nini? Yule chawa atakemea nini? Ingekuwa imefanya Simba, ungeona naongea mpaka koo inamkauka, yaani koo kabisa. Lakini umeona kilichofanywa na watu wa Yanga, umeona anakemea. Ndio watu wa design hataki kuwa nao katika taifa hili. Watu ambao kazi yao wanapigania matumbo yao waende chooni vizuri, hataki kuwa nao. Ilipasa jambo hili kemewe na kila mmoja wetu, kuanzia media houses, nyinyi waandishi wa habari, vyombo vya habari, wachambuzi, wakemee hili swala. Ni kumvua utu wa mtu. Wewe unamtweza Mohamed Dewji Mo, unajua ameajiri watu wangapi Tanzania? Mohamed Dewji Mo ametoa ajira zaidi ya 200,000 mpaka dakika hii kwa Tanzania. Ni familia ngapi? Tuchukulie mfano kwa mtu mmoja anaajiriwa kama wewe Chidi. Ukiajiriwa wewe mmoja kwenye kampuni, tunaamini familia 4 zinakula kupitia, zinaishi kupitia mgongo wako. Ukiajiri watu 200,000 Tanzania, manake familia milioni, familia 800,000 zinaishi kupitia Mohamed Dewji Mo. Leo nakuja kumdhalilisha utu wake kwa vitu vya kipuuzi.
Kumvisha kijora.
Unamvisha kijora kweli? Inawezekana kweli? Mambo ya hovyo ambayo hapaswi kuna nini. Na nyinyi waandishi mnashindwa kuambia watu wenu hawa kwa sababu mnaogopa kuambia ukweli. Ila Dr. Mo mimi ni mkweli daima, nawaambiaga watu hadharani. Kikosea na kuchana. Kwa hiyo wamekosea, wanapaswa watoke hadharani waombe radhi.
Yo,